Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Wakenya hapa wamejitokeza na kumjibu Mange Kimambi kuhusiana na issue ambayo ameweza kuileta bwana Mange Kimambi kuizungumzia kidogo na yeye kwenye app yake kuhusiana na ile video ambayo inaonyesha wanawake wawili kutoka huko Kenya, ambapo ni mtu na wifi yake wakivishana pete, na inadaiwa kwamba mwanaume alikuwa yuko nje ya nchi, kwa ikabidi amtume dada yake akamvalishe pete mchumba wake, kitu ambacho kimekuja kuzua maswali kweli, watu wengi kuanza kujiuliza na nini, lakini kuna Wakenya hapa wameweza kutupa majibu sahihi kabisa, majibu yaliyonyoka, majibu ambayo hayana mbambamba. Watu wanasema majibu yaliyoenda shule. Sasa kuna Mange Kimambi amekuja tu na kusema kwamba nimejiuliza sana, kulikuwa na ulazima gani wa kuvalishwa pete kama kaka alikuwa na dharura? Si wangefanya siku nyingine, au walihisi pete itapotea? Yaani wamenishangaza isee. Alafu huyu kaka hana ndugu wa kiume au hata mabinamu au hata mabinamu hadi awakilishwa na dada yake. Najiuliza maswali mengi sana hadi napata ukakasi kuhusiana na hii issue. Kwa hiyo ni Mange Kimambi anasema kulikuwa na ulazima gani wa kuvalishwa pete na mwanamke mwenzake wakati ndugu wa kiume wapo na nini. Sasa kuna huyu hapo wa kwanza ambaye amekuja na kusema kwamba Waislamu ndivyo inavyotakiwa wafanye in case wakiamua kufanya, maana engagement haitangazwi, inatangazwa ndoa. Maana mwanaume hatakiwi kumgusa mwanamke wake mtarajiwa au mchumba wake mpaka atakapomwoa. Sasa shoga yangu Mange Kimambi, sijui lini utarudi kusoma dini yako tena. Unamsema Wolper hajui Kiingereza, ila wewe dini ya Kiislamu huijui kabisa tena. Halafu Allah atuongoze, atupe mwisho mwema, amen. So huyu ameweza kumkosoa Mange kwa sababu Mange Kimambi pia ni Muislamu jamani. So Muislamu, lakini ndo hivyo, kuna baadhi ya vitu unakuta havijui na nini. So hapa anasema kwamba kutokana na dini ya Kiislamu mwanaume hatakiwi kumgusa mwanamke kabla hajamuoa. So labda kwenye engagement mtu ambaye anatakiwa kumvalisha pete ni mtu mwingine tofauti na mwanaume. Kwa atamtuma dada yake, atamtuma nani yake. Wengine wanasema hata mama mkwe anaweza akamvisha pete yule mwanamke. Kwa ndo hivyo. Kwa si tu Mange Kimambi, kina Rajabu Harmonize wale pale walivalishana tu pete, kumbe sheria haisemi hivyo. Kwa sababu kwamba hakuna la ajabu, tokea zamani sisi Wazanzibari dada wa mume huwa anamvalisha pete wifi yake. So Wazanzibari pia wako hivyo hivyo. Kwa sababu kwamba wacha ni watoe ushamba kidogo leo. Sisi wa Kenya Waislamu huwa haturuhusu mwanamume amvishe mchumba wake pete kwa sababu bado hajakuwa halali yake. Hata mwanamume awepo hawezi kumvalisha msichana pete, atavalishwa na ndugu yake wa kike au mama yake bwana. Isipokuwa kama familia ina uzungu fulani ndio mwanamume atamvalisha pete. But posa nyingi ni wifi ndo anamvalisha pete. So hilo lisiwashangaze sana, ni desturi zetu Waislamu wa Kenya. Yakaja akasema Mange yeye maisha yake ni uzungu tu. Ukisoma posti zake sidhani kama anaweza kukubaliana na mambo ya dini kama yapo kinyume na anavyopenda yeye. Yakaja akasema kwamba Kenya watu wa Coast siku ya posa mwanaume huwa haendi hata akiwepo hapo hapo. Hiyo ni kawaida, huwa ni sherehe za wanawake only. So ndugu wa bwana harusi ndo anamvisha pete, hakuna la ajabu hapo. So hapa Hao ni Wakenya kijaribu kumfafanulia Mange Kimambi. So huyu hapa anasema watu wa Coast, Mombasa kule, anasema kwamba siku zote ndo waga iko hivyo, kwamba siku ya engagement, sherehe ile, unakuta mwanaume hata kama awepo hawezi kwenda, ni sherehe ya wanawake, mawifi ndo anavalishana pete huko, unaona bwana, au mama ndo anamvalisha pete mwinga aliyekuja nyumbani. Lakini ndo hivyo, watu wengine wamewatoa ushamba ule kweli, wanashangaa. Yapo mwingine akaja akasema, he, na busu juu jamani, hawa watakuwa wanasagana. Pia akaja akasema kwamba anasema kwamba mwingine akaja akasema kwamba au ndo mwanaume mwenyewe jamani, maana dunia sasa hivi inaenda kazi. But richa maneno yote hayo sasa, inawezekana jamani tulikuwa tunatafasiri hivyo, kumbe ndo mwanaume mwenyewe. Du, watu ni wajinga kweli kweli dunia. Lakini yote na yote nadhani ni kichwa tu, ni watu vichwa ngumu. Lakini nadhani Wakenya wameshaeleweka kwamba bwana tamaduni zao ziko vipi. Lakini pia hata Wazanzibari pia, na si tu wa Kenya, sidhani kama kuna Waislamu wa Kenya na Waislamu wa Tanzania. Dini ni moja tu, imani ni moja tu, vitabu wote wanatumia Qur'an. Kwa hiyo maana yake uwezo kusema eti sisi wa Kenya Tanzania, sisi Waislamu wa Tanzania na sisi wa Kenya Waislamu sijui tuna tofauti. Hapana, sidhani. Sidhani hicho kitu. Nadhani kila kitu ni mule mule. So kama mwanamke haruhusiwi kuguswa, maana yake ni haruhusiwi kuguswa pote pote, huku na kule. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi jamani.